Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijaenda mbali, nianze kueleza masikitiko na huzuni yangu kubwa. Kusema ule ukweli kabisa kabisa, katika siku ambazo nimehudhuria shughuli alafu nimeondoka katika shughuli na huzuni kuliko furaha, basi mimi leo Miteja nimeondoka na huzuni. Nimeumia sana, nimehuzunika sana. Haiwezekani watoto 100 waanze shule, watoto zaidi ya nusu waishie njiani. Hii si sawa hata kidogo. Miongoni mwa hao watoto tusipowasapoti kwa sababu ya uchanga wa akili zao, wataacha safari yao ya elimu kwa sababu ya changamoto wanazopitia za ugumu wa maisha. Wana uwezo mkubwa wa kuacha hiyo elimu wasipopata sapoti ya watu wanaowazunguka. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tunapoteza marais kutoka Miteja. Matokeo yake tunapoteza mawaziri kutoka Miteja. Matokeo yake tunapoteza wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, madaktari, mainjinia kutoka Miteja. Hii si sawa hata kidogo. Hii isiwe mwanzo na mwisho kupoteza vipaji vya watoto wetu hawa. Watoto 100 wanamaliza watoto 50. Wazazi wa Miteja tubadilike. Lakini tutasema nini kwenye mimba za utotoni? Tutasema nini kwenye mimba za utotoni? Yaani tutakuwa na sababu gani? Vijana wenzangu, wazee wangu, wanaume wenzangu, kwani shangazi zangu wameisha mpaka muone hii mbuga ya Miteja ndiyo ya kushambulia kweli? Sasa wewe haujabahatika kupata elimu, mtoto wako, kioo chako uliozaa kwa shida, unakubali vipi akatishwe masomo kwa mimba za utotoni? Unakubalije? Walimu wakuu, Mheshimiwa diwani, afisa elimu, tuanzisheni operation maalumu. Atakayetia mimba mtoto wa Miteja akaozee ndani. Hapa tusichekeane. Kama mmetafuta mgeni rasmi wa kuja kuambia maneno ya kuwabembeleza, sio mimi. Ni bora msinialike tena siku nyingine, lakini tuanzishe operation maalumu. Anayetia mimba mtoto wa mtu akaozee ndani. Niwaulize leo, niwaulize hapa, kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingesoma, kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingesimamiwa akapata elimu, tungekuwa na rais aliyeamua kubadilisha fedha za Uviko 19 badala ya kununua barakoa na vitakasa mkono. Leo kuna madarasa matatu yale pale na ofisi. Rais wa kike, mwanamama shupavu, anasimamia na kupanga maendeleo ya nchi hii. Wazazi wake wangemchekea chekea. Nyie ambao hamwezi kufunga zipu zenu wangeruhusiwa wakamfikia. Tungekuwa na rais shupavu mwanamke?
Hapana.
Tungekuwa na rais shupavu mwanamke?
Hapana.